Nimesikia not only from Gerson Msigwa, lakini nimewahi kusikia kutoka rais mwenyewe, sio rais huyu Samia Suluhu, pia rais alopita Magufuli, pia kutoka nani anaitwa Palamagamba Kabudi, kwamba nchi hii ina magazeti mengi sana, kwa hivyo tuna magazeti zaidi ya 40, sijui 50, I don't know.
Kabudi,
Na hiyo ni uthibitisho kwamba tuna uhuru wa magazeti. This is not true. Uhuru wa magazeti hauthibitishwi kwa kiwango au the quantity ya magazeti. Okay? Inathibitishwa kwa quality ya reporting, na not only quality ya reporting, na freedom ya kuripoti. Okay?
Uhuru wa kuripoti.
Uhuru wa kuripoti. Tuna nchi ilokuwa waandishi lazima wawe registered. Kwa hivyo huwezi kupata kazi kama mwandishi wa habari bila kuwa registered. Serikali ndio inaamua nani anaweza kuwa registered, nani asiwe registered. Kama hawataki uwe registered, wanakufuta kwenye registration, huna kazi tena. Tuna nchi iliyokuwa serikali peke yake inaweza kuamua kulifunga gazeti. This is very serious. Nitakwambieni kwa nini. Kwa sababu kwenye katiba yetu, kwenye swali katiba ibara ya 107, kwenye swali lolote lilokuwa la sheria na haki, mahakama ndiyo ina wajibu wa kuamua, right? Serikali imeamua, imejichukulia wenyewe sio hukumu, imejichukulia wenyewe haki ya kuamua gazeti gani la kulifunga, lipi la kuliacha, bila ya kupitia due process.
Ndiyo.
Due process ina maana kwamba ni lazima utaratibu wa kisheria.
Utaratibu.
Kwa hivyo Gerson Msigwa anaweza kuamua yeye anaweza kuamua yeye, wamejitungia sheria ili mtu kama Gerson Msigwa, can you imagine? Mtu kama Gerson Msigwa hajui sheria, haelewi utaratibu, haelewi chochote, kakaa pale anasema maneno yalikuwa hayana maana. Ana haki yeye kumfungia mtu gazeti, kulifungia gazeti
Biashara nzima.
miezi mitatu au miezi 6.
Miezi 6 mwingine.
Gerson Msigwa, are we serious? Are we really serious? Alafu tunasema kwamba kuna uhuru wa vyombo vya habari wakati Gerson Msigwa anaweza kumfungia mtu, kufungia vyombo vya habari. Now, let's get down to the basic, basic. Now, what is important?
Yes.
Kuna kwanza, serikali haiwezi kufungia chombo cha habari. Lazima kwenye uhuru wa habari unaweza kuipunish gazeti kwa ile story walioitoa, na unaweza kusema kwamba unaweza kawaida mahakama inaweza kutoa injunction ikasema hamna ruksa kuprint hiyo story tena kwa sababu hiyo story imekiuka weledi, imekiuka whatever. Umenelewa? Kwa sababu za mahakama, za kimahakama, za kisheria.
Ndio.
Lakini mahakama huwezi kulifungia gazeti zima kwa sababu lazima ubalance baina ya haki ya kujieleza, haki ya watu kupata habari na story moja.
Ndio.
Umenelewa eh? So kufunga gazeti zima kwa siku 30 ni kuto, kwa sababu kwenye gazeti moja, tutizame gazeti moja, gazeti moja lina tuseme ukurasa 30. Okay? Kwenye ukurasa 30 kuna stories nyingi na wanafanya kazi nyingi ya kuwahamasisha wananchi, kuwajulisha, kuwapa habari wananchi wanaofanya kazi wengi. So unachukua story iloweka front page yenye ukurasa hata moja haujafika, unaamua kwa sababu ya story hiyo unafunga gazeti lililokuwa na ukurasa 30 lililokuwa linafaidisha wananchi.
Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri Maria?
Ya, ilikuwa inatoa ajira.
Linafaidisha wananchi habari eh?
Nyingi sana, nyingi sana. This is not right. This is not freedom of the press. This is dictatorship. It's repression. It's repression. Alafu tutizame ni magazeti gani yanofungwa na sababu gani. Hakuna gazeti hata moja lililofungwa na mtu kama Gerson ya Msigwa kwa sababu limenitukana mimi au limekutukana wewe. Yanafungwa na tumetukana sana, Maria.
Ndio.
Mimi na wewe tumetukana sana.
Ndio.
Yanafungwa, unafunga gazeti, let's be frank. Analifunga gazeti hata kama ni Uhuru kwa sababu gazeti hilo limeandika kwamba Samia Suluhu hataki kusimamia uchaguzi wa urais mwaka 2025. Seriously? Katukanwa hapo? Katukanwa hapo?
Ah,
Katukanwa hapo?
Hamna.
What is wrong with that? They are paranoid. Hii ni paranoia. Eh? Unafunga gazeti kwa sababu ya hilo. Okay, wamekosea. So what? Let them correct it. Let them correct it.
Warekebishe.
Ulifunga gazeti, warekebishe. Ulifunga gazeti na wewe, kazi ya Gerson Msigwa ni kusimama kucorrect na kusema on this issue, which is very, very important.
Sawa.
My final comment on this issue. Chombo cha habari ukifungi, nchi yoyote kilokuwa kinafunga chombo cha habari ni dikteta, ni nchi ya kidikteta. Chombo cha habari kikikosea, una inaitwa nini, kina correct. Namba kwanza kina correct. Hata kama chombo cha habari kikinidhalilisha mimi, kitu cha kwanza nakiomba chombo cha habari kifanye ni kicorrect, naomba ki correct yale maneno waliyosema na wayachapishe. Kama wamenisema kwenye front page, wayachapishe correction kwenye front page. Wakifanya vile, mimi nakuwa tena sina sababu ya kuwapeleka mahakamani.
Madai. Ndio.
Sina madai tena kwa sababu umecorrect.
Ndio.
Umenielewa Maria? Sina madai tena.
Ndio. Ndio.
Wakiacha kucorrect ndio nakuwa na madai.
Wasiporekebisha.
Wakiacha kurekebisha ndio nakuwa na madai kwamba mmenivunjia heshima yangu, halafu hamtaki kucorrect, ndio nakuwa na madai.
Ndio.
Ninashangaa Gerson kawaomba wa correct, na Gerson ni nani? Hata unajua hii story yako, sheria tumetunga sheria, sheria inasema hivyo. No, kuna sheria zilokuwa sheria batili na sheria ovyo na sheria hazisimami kwenye international, under international law, treaties tulikuwa tumesign kimataifa na
Ndio. Kimataifa. Mikataba ya kimataifa.
pia chini ya katiba yetu. Na hili swali la serikali kuweza kufunga vyombo vya habari bila ya due process ni kinyume na katiba yetu na haiwezi kustahamilika.
Ndio.
Haiwezi kustahamilika.
Ndio.
Wasitudanganye kabisa kwamba tuna magazeti sijui 52, lakini mkisimama mkiamka mnayafunga. Kwa nini mnayafunga? Kwa sababu
Tunaweza.
yameyasema serikali.
Yeah, lakini also kwa sababu you can.
Excuse me.
Yeah.
Yeah, but have they ever, Maria, nataka kuuliza, wamewahi kufunga gazeti kwa kunisema mimi na wewe?
Hapana.